Nitoa maelekezo bodaboda pamoja na bajaji kuingia katikati ya mji na kufanya biashara zao. Kuna mpuuzi mmoja ameanza kupitapita na kukamata bodaboda. Hakuna mkuu wa mkoa mwingine, niko na bado nipo. Bodaboda, bajaji, mnaendelea kuingia katikati ya mji na kufanya shughuli zenu za kiuchumi kama nilivyoelekeza. Kauli hiyo sijaitengua bado. Hakuna mwingine wa kuitengua katika mkoa huu kwa wale ambao ninawasimamia, labda mamlaka mengine kutoka juu yangu. Lakini narudia tena, wale mnaokamata bodaboda eti kisa wameingia mjini na mmeanza jana, mkiendelea na hii tabia, kesho wote na wakamata na kuwatia ndani. Acheni bodaboda, bajaji watafute pesa kwa ajili ya kulisha familia zao. Msiweke masharti yasiyokuwa na tija. Bado hatujatengua, na ndio maana tumeruhusu level city kwenye daladala ili kupunguza msongamano kwenye daladala. Watu hao wanaokwenda kazini wanabebwa na nani kama sio bodaboda na bajaji? Na ndio maana pia tukabadilisha ruti kusaidia kupunguza magari yasiende ruti ndefu yakapata hasara. Lakini pia tukaalika watu wenye mabasi yao na kosa waliokuwa wanasubiria kukodiwa kwenda mikoani, ya kwamba kwa kipindi cha mpito watoe huduma za usafiri ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Unapomzuia bodaboda, kwanza unamnyima kipato chake. Unapomzuia mtu wa bajaji, unampunguzia kipato chake, lakini mwisho unamchelewesha hata mfanyakazi kwenda kazini. Kwa hiyo yoyote anayetaka kuendelea kufanya shughuli ya kukamata bodaboda mjini, tutakutana naye na hatua ataziona mwenyewe. Mengine ya sheria ya kuvaa element ni jambo la kawaida, lazima ujilinde. Sheria zingine hizo za kupita kwenye taa nyekundu, hayo ni makosa. Mtu asipite kwenye taa nyekundu kwa sababu ameruhusiwa kuingia mjini. Habari ya kufanya vurugu, uendeshaji usiokuwa na msingi, la hasha. Kibali mlicho nacho ni cha kufanya kazi huku mkizingatia sheria za nchi yetu.